Baada ya siku mbili tatu hivi taarifa kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Macvoice pamoja na bosi wake wa zamani Rayvanny kuondoka katika Next Level Music Record Label ambayo anaimiliki Rayvanny. Hizi taarifa zimezua headlines kina manoma kwenye mitandao ya kijamii, lakini rasmi tayari Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA ameanza kulishughulikia tatizo hili au ameanza kushughulikia mgogoro huu wa Macvoice na Rayvanny. Sasa kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Instagram wa Wizara ya Sanaa Tanzania, yani wizara_sanaa TZ, umeposti picha ambazo unazitazama hapo juu, ambazo pia ni timu ya Macvoice ikiwa na Mheshimiwa Mwinjuma wakiteta mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya yeye Macvoice pamoja na Rayvanny. Na picha hizi zimesindikizwa na maneno ambayo ndio hayo yanaashiria kwamba Mheshimiwa Mwinjuma anaendelea kushughulikia huu mgogoro wa Macvoice na Rayvanny. Nikinukuu maneno haya yanasema: Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amekutana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Macvoice kwa ajili ya kusikiliza malalamiko yake yanayohusu mgogoro wake na msanii na mmiliki wa lebo ya muziki ya Next Level Music Rayvanny. Mazungumzo hayo yaliyofanyika ofisi za wizara zilizopo Uwanja wa Taifa Dar es Salaam Machi 6, 2026, ambapo naibu waziri amesema serikali imeanza kuchukua hatua za kulifuatilia sakata hilo ili kupata ukweli wa madai yaliyotolewa na pande husika, huku akiahidi kuwa suala hilo litafanyiwa kazi kwa haraka ili kupatikana suluhisho la haki kwa wahusika. Mgogoro kati ya Macvoice na Rayvanny umeibuka baada ya msanii huyo kudai kuwa hakupata malipo ya kazi zake alipokuwa chini ya lebo ya Next Level Music licha ya makubaliano ya mgawanyo wa mapato yaliyofanikiwa wakati wa kusaini mkataba. Sakata hilo limezua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii na miongoni mwa wadau wa muziki nchini, na Mheshimiwa Mwinjuma amefafanua kuwa serikali ina jukumu la kuhakikisha haki na maslahi ya wasanii yanazingatiwa, huku akisisitiza umuhimu wa mikataba hiyo iliyo wazi na inayolinda pande zote katika sekta ya sanaa. Kwa upande wake, Macvoice amemshukuru naibu waziri kwa kuonesha nia ya kusikiliza malalamiko yake na kuahidi kuwa ataendelea kushirikiana na mamlaka husika ili suala hilo liweze kupatiwa ufumbuzi. Mimi naitwa Moni himself na hii hapa ni Mnazi TV. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo moja, ni Mnazi TV.